Mama Samia Suluhu Hassan sahi hawezi tembea. Sahi kama kuna mahali rais anatakikana nchi za nje, nchi za Afrika, anatuma watu wake. Watu wa Tanzania, mimi niliwaambia kuua watu ni dhambi. Alafu kuua watu hapa Afrika alafu usurvive ni noma. Ukishaua watu wengi huwezi survive, ni ngumu kusurvive. Wewe angalia hata kwenu, hiyo kijiji yenu hiyo, mwenye aliua tu watu mtu mmoja akoaje sahi? Ni ngumu kusurvive ukishaua watu, sio kwa watu wa chini peke yake, mpaka kwa hao wakubwa. So Mama Samia Suluhu Hassan haizi survive. Mimi nawaambia tu ukweli, ukweli wa mambo, Mama Samia Suluhu Hassan hawezi survive. Sisi tunaonanga hapa Kenya, tunaona hapa Kenya wakati wa maandamano, yule polisi anapiga mtu risasi, anapiga watu risasi. Unapata baada ya maandamano anakufa ile kifo nyingine, yani haieleweki yani. So unasikia amegongwa na gari, amejipiga mwenyewe na bunduki, amepigwa na mwenzake, askari mwenzake amempiga risasi. So yani kifo nyingine zenye hazieleweki. So Mama Samia Suluhu Hassan pia yeye alitoa oda watu wauawe. So vile alitoa oda, unajua mpaka leo bado ako na wasiwasi. Na wasiwasi inatoka wapi? Wasiwasi inakuja sababu ya damu, damu ya wananchi wale ambao waliuawa. Hiyo ndio inaleta wasiwasi. Na vile niliwaambia na bado nawaambia, Mama Samia Suluhu Hassan kama atakataa kwenda Hague, atakataa kwenda Hague kwa sababu yeye ndio president na yeye ndiye alitoa hiyo order ya kuua watu. My friend, haezi toboa. Utasikia amekufa na pressure ama heart attack. Uongozi yake itapinduliwa na ikishapinduliwa anashikwa direct. So Mama Samia lazima aende ICC.